Harusi ilisimama wakati mwanamke mjamzito aliingia na kumuita Bwana Harusi Bilionea, "Mume." Ukumbi mzima ulinyamaza ghafla. Watu waliokuwa wanapiga makofi wakakaa kimya, hata muziki ukakatika. Kila jicho lilielekea mlango ule mkubwa uliokuwa umefunguliwa kwa nguvu. Mwanamke huyo alisimama hapo akipumua kwa haraka, macho yake yakiwa yamejaa maumivu na ujasiri kwa wakati mmoja. Jina lake lilikuwa Amina. Alivaa nguo rahisi, si kama wageni wengine waliokuwa wamevaa mavazi ya kifahari, lakini tumbo lake lililoonekana wazi lilifanya kila mtu ajiulize maswali. Mikono yake ilitetemeka kidogo, lakini sauti yake ilikuwa imara. "Usioe," alisema kwa sauti iliyopenya ukumbi mzima. "Huyu mwanaume ni mume wangu." Watu wakaanza kunong'ona. Baadhi walishika midomo yao kwa mshangao, wengine wakageuka kumtazama bwana harusi, Daniel Mwangi, mfanyabiashara tajiri anayejulikana kote nchini. Daniel alibaki amesimama pale, macho yake yakikutana na ya Amina. Hakusema kitu. Pembeni yake, bibi harusi Neema alishika gauni lake kwa nguvu, uso wake ukibadilika kutoka furaha hadi hofu. Ndani ya sekunde chache, furaha ya harusi iligeuka kuwa fumbo kubwa ambalo hakuna aliyekuwa tayari kulielewa. Na hapo ndipo kila kitu kilianza. Ukumbi ulijaa minong'ono isiyokoma. Wazee walikuwa wakitikisa vichwa vyao, vijana wakitoa simu kurekodi, na baadhi ya wanawake walimwangalia Amina kwa huruma na mashaka kwa wakati mmoja. Neema alimgeukia Daniel polepole. "Ni nini hiki?" aliuliza kwa sauti ya chini lakini yenye maumivu. Daniel hakujibu mara moja. Alimeza mate, akavuta pumzi ndefu, lakini bado hakusema kitu. Amina alipiga hatua chache mbele. Hakukuwa na mtu aliyemzuia. Ni kama kila mtu alitaka kusikia ukweli kabla ya kuchukua upande. "Mimi si mgeni hapa," alisema kwa sauti, "na sijakuja kuharibu tu. Nimekuja kusema ukweli ambao umefichwa kwa muda mrefu." Mama wa Daniel, Mama Mwangi, waliinuka kutoka kiti chake. "Wewe ni nani?" aliuliza kwa ukali. Amina alimwangalia moja kwa moja. "Mimi ni mwanamke ambaye mwanao aliniahidi maisha na akaniacha." Ukumbi ulizidi kuwa mzito. Hata waliokuwa mbali waliinama kusikia vizuri. Neema alihisi moyo wake ukipiga kwa nguvu. Kitu ndani yake kilianza kumwambia kuwa huu haukuwa uongo wa kawaida, lakini bado hakutaka kuamini. Daniel hatimaye alifungua mdomo wake. "Amina, si mahali hapa," alisema kwa sauti ya chini, lakini Amina alitikisa kichwa. "Hapana, ni hapa, kwa sababu hapa ndipo unataka kuanza maisha mapya bila kusema ukweli." Maneno yake yaligonga kama radi. Mzee mmoja alisimama. "Kama kuna ukweli usemwe sasa. Hii ni harusi ya watu, si mchezo." Amina alipumua polepole, akishika tumbo lake kwa mkono mmoja. "Miezi 6 iliyopita, Daniel aliniahidi kunioa. Tulikuwa pamoja. Alinijisa hata ya mtoto huyu ni wake." Ukumbi ulilipuka kwa kelele za mshangao. Neema alirudi hatua moja nyuma, macho yake yakijaa machozi. "Daniel, ni kweli?" Daniel aliangalia chini. Hakukuwa na jibu la haraka. Hicho kimya kilikuwa jibu lenyewe. Mama Mwangi aliketi polepole akishika kifua chake. Amina hakuacha. "Nilikaa kimya, nilimsubiri. Nilidhani atanirudia, lakini badala yake nimealikwa kwenye harusi yake." Maneno hayo yalivunja kabisa hali ya utulivu uliokuwa umebaki. Na sasa kila mtu alitaka kujua nini kilitokea kweli kati yao. Neema alikaa kwenye kiti kilichokuwa karibu, machozi yakitiririka bila kujizuia. Ndoto yake ilikuwa inavunjika mbele ya macho yake. Rafiki yake wa karibu, Wanjiku, alimshika mkono. "Tuliza moyo, usikimbilie kuamini kila kitu," alisema kwa upole.
Lakini Neema alijibu kwa sauti ya chini. Lakini Daniel hasemi chochote. Upande mw ingine, baadhi ya wageni walikuwa tayari wameanza kuchukua upande. "Hawa wasichana siku hizi wanapenda pesa," mwanamke mmoja alisema kwa sauti ya chini. Lakini mw ingine akajibu, "Na kama anasema ukweli je?" Amina alisimama kimya, macho yake bado yakiwa kwa Daniel. Hakutaka kelele, hakutaka huruma, alitaka ukweli. Daniel hatimaye alinyanyua kichwa chake. "Ndiyo, nilimjua," alisema polepole. Ukumbi ukawa kimya tena. Neema alifumba macho kwa maumivu. Lakini Daniel akaendelea, "Lakini mambo si rahisi kama anavyosema." Sasa macho yote yalikuwa kwake.
Kila mtu alitaka kusikia upande wake, na hapo ndipo hadithi ilianza kufunguka pole pole, lakini bado siri kubwa ilikuwa imejificha. Daniel alishuka kutoka pale alipokuwa amesimama, akakaribia Amina. Hakukuwa na hasira usoni mwake, kulikuwa na kitu kingine, kitu kilichochanganya majuto na hofu. "Ni kweli tulikutana," alisema kwa utulivu, "na ni kweli nilikujali." Amina hakusema kitu, alikuwa anamsubiri amalize. "Lakini sikuondoka tu bila sababu," Daniel akaongeza. Ukumbi ulivuta pumzi kwa pamoja. Neema alifungua macho polepole, akitazama kwa makini. Daniel aliendelea, "Kuna kitu hukuniambia pia, Amina." Amina alikunja uso kidogo. "Unamaanisha nini?" Daniel alitazama watu waliokuwa wamejaa ukumbini, kisha akarudi kwa Amina. Hii si hadithi ya upande mmoja. Sasa hali ilibadilika. Watu waliokuwa wanamhurumia Amina walianza kuwa na maswali mapya. Neema alisimama polepole, macho yake sasa yakitafuta ukweli badala ya kulia tu. Amina alishika tumbo lake kwa nguvu kidogo, macho yake yakimwangalia Daniel bila kupepesa. "Kama una ukweli sema," alisema kwa utulivu. Na hapo ilionekana wazi, hii haikuwa hadithi rahisi ya kusalitiwa. Kulikuwa na kitu kikubwa zaidi, kitu ambacho bado hakikuwa kimesemwa.
Ukumbi ulikuwa kimya, kama vile kila mtu alikuwa anangoja pumzi ya mwisho ya ukweli. Daniel alisimama katikati, akionekana kama mtu aliyebeba mzigo mzito kwa muda mrefu. "Amina," alianza kwa sauti ya chini, "ulificha kitu muhimu sana." Amina alikaza macho. "Sijaficha chochote." Daniel alitikisa kichwa polepole. "Siku ile ulipoondoka, hukuniambia ulikuwa unaondoka kwa sababu gani. Ulipotea ghafla." Watu wakaanza kunong'ona tena. Amina akajibu kwa haraka, "Niliondoka kwa sababu ulibadilika. Ulianza kuniepuka." Daniel akavuta pumzi. "Ndiyo, nilibadilika baada ya kupata taarifa fulani." Neema alisogea karibu, akitaka kusikia kila neno. "Taarifa gani?" Amina aliuliza, sauti yake sasa ikiwa na wasiwasi. Daniel alimtazama moja kwa moja. "Nilielezwa kuwa haukuwa peke yako, kwamba kulikuwa na mwanaume mwingine." Ukumbi ukastuka tena. Amina alibaki kimya kwa sekunde chache, kisha akasema, "Huo ni uongo." Lakini kwa mara ya kwanza tangu aingie, sauti yake ilionekana kutikisika. "Ni nani aliyekuambia hivyo?" Amina aliuliza kwa hasira iliyochanganyika na hofu. Daniel hakujibu mara moja. Aligeuka kumtazama upande wa wageni. Macho kadhaa yakageuka kuelekea mwanamke mmoja aliyekuwa amekaa nyuma kidogo. Ilikuwa ni Wanjiku. Neema alistuka. "Wanjiku?" Wanjiku alijaribu kusimama kwa utulivu, lakini mikono yake ilionekana kutetemeka. "Daniel," alisema kwa sauti ndogo, "nilifanya tu nilichofikiria ni sahihi." Amina aligeuka kwa nguvu. "Ulisema nini?" Wanjiku akameza mate. "Nilimwambia kwamba nilikuona na mwanaume mwingine mara kadhaa." Ukumbi ukawa kimya kabisa. Amina alicheka kwa uchungu. "Huo ulikuwa uongo." Wanjiku akatikisa kichwa. "Nilikuona Amina, usiku ule, nje ya nyumba yako." Amina alifumba macho kwa sekunde moja, kana kwamba anakumbuka kitu. Neema sasa alikuwa katikati ya hali ambayo hakuwahi kufikiria. Rafiki yake wa karibu, mchumba wake na mwanamke mjamzito, wote wakiwa na hadithi zinazopingana, na ukweli bado haukuwa wazi. Amina alifungua macho yake polepole, akimtazama Wanjiku kwa maumivu yaliyo wazi. "Uliniona, lakini hukujua ulikuwa unaona nini," alisema kwa utulivu. Wanjiku alikunja uso. "Unamaanisha nini?" Amina aligeuka kumtazama Daniel. "Siku ile nilikuwa na ndugu yangu, alikuwa amekuja kunisaidia." Ukumbi ulianza kunong'ona tena. Daniel alitikisa kichwa kwa uchungu. "Lakini sikujua hilo. Nilichoambiwa kilionekana wazi." Amina alitikisa kichwa kwa uchungu. "Na hukuniuliza hata mara moja." Maneno hayo yalimgusa Daniel kwa ndani. Neema alishika kichwa chake kidogo, hali ikimchanganya zaidi. Kwa nini hakuna mtu aliyesema ukweli mapema? Wanjiku sasa alikuwa kimya, akionekana kugundua uzito wa kile alichokifanya. Amina aliendelea. "Nilipokujua umebadilika, nilijua kuna mtu ameingilia kati, lakini sikujua ni nani mpaka leo." Ukumbi ulikuwa sasa si wa harusi tena, ulikuwa mahali pa ukweli kuanza kujitokeza. Lakini bado swali kubwa lilikuwa limesalia. Je,
Mtoto walikuwa wa nani? Neema alichukua hatua mbele, sasa macho yake yakiwa makali kuliko hapo awali. Swali moja tu, alisema. Mtoto ni wa nani? Ukumbi mzima ukakaa kimya tena. Amina hakusita. Ni wa Daniel. Daniel alifumba macho kwa sekunde moja, kana kwamba anapima kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Kuna uthibitisho? Mzee mmoja aliuliza kutoka mbele. Amina alitikisa kichwa. Sijakuja na karatasi leo. Nimekuja na ukweli wangu. Neema alimwangalia Daniel kwa makini. Na wewe unaamini? Daniel alikaa kimya. Kimya hicho kilikuwa zito kuliko maneno.
Amina aliongeza, nilikaa kimya kwa sababu nilidhani utanitafuta, lakini uliniwacha na ukaendelea na maisha yako. Neema alishusha macho yake. Kila kitu alichokuwa naamini kilianza kuyumba, lakini bado kulikuwa na kitu hakikukaa sawa. Daniel alifungua macho yake polepole. Kuna kitu kingine. Watu wakamwangalia tena. Kuna kitu ambacho hakuna hata mmoja wenu anayejua, alisema. Na hapo hali ilibadilika tena. Daniel alisimama kimya kwa sekunde chache, kisha akasema kwa sauti ya chini lakini thabiti, miezi 7 iliyopita nilipokea matokeo ya hospitali. Ukumbi ukawa kimya kabisa. Amina alimtazama kwa mshangao mdogo. Matokeo gani? Daniel alimeza mate. Daktari aliniambia kuwa nina changamoto ya kupata mtoto. Maneno hayo yaligonga ukumbi kama radi ya ghafla. Neema alifunua macho yake kwa mshangao. Daniel, hukuniambia hili. Amina alirudi nyuma hatua moja, uso wake ukibadilika. Unamaanisha nini? Daniel alitikisa kichwa polepole. Ninamaanisha kwa mujibu wa matokeo hayo, si rahisi mimi kuwa baba. Ukumbi ulilipuka kwa minong'ono mikubwa zaidi. Watu waliokuwa wanamuunga mkono Amina sasa walibaki kimya, wakitafakari. Amina alishika tumbo lake, macho yake yakijaa hofu kwa mara ya kwanza. Hiyo haiwezekani, alisema kwa sauti ya chini, lakini Daniel aliendelea, ndiyo maana nilipoambiwa ulikuwa na mtu mwingine, kila kitu kilionekana kueleweka. Sasa ukweli ulikuwa unazidi kuwa mzito kuliko mtu yeyote alivyotarajia, na bado hadithi haikuwa imefika mwisho.
Ukumbi ulikuwa mzito kuliko hapo awali. Hakukuwa tena na upande wa wazi, kila mtu alikuwa amechanganyikiwa. Amina alisimama pale, akishika tumbo lake kwa nguvu, macho yake yakimwangalia Daniel bila kupepesa. Ulipata matokeo hayo, lakini hukuniambia? Aliuliza kwa sauti ya maumivu. Daniel alitikisa kichwa polepole. Sikuwa na uhakika wa kuyaamini, nilihitaji muda. Amina alicheka kwa uchungu. Na muda wako ulikuwa kuniacha? Neema alisimama kimya, macho yake yakihama kutoka kwa moja hadi mwingine. Hakujua tena nani wa kumwamini. Daniel alisema kwa sauti ya chini, kama hukujua ukweli kamili, kwa nini uliendelea na harusi? Daniel alinyamaza kwa sekunde chache. Kwa sababu nilidhani kila kitu kilikuwa kimekwisha. Maneno hayo yalimgusa Amina kwa kina. Kwangu hakikuwa kimekwisha, alisema kwa upole lakini kwa maumivu. Ukumbi ulikuwa sasa kama mahakama, kila neno lilikuwa ushahidi. Lakini bado hakukuwa na uamuzi. Mzee mmoja aliyekuwa mbele alisimama tena. Hii si maneno tu. Ukweli unahitaji uthibitisho. Baadhi ya watu walikubali kwa sauti. Neema aligeuka kwa Amina. Je, uko tayari kuthibitisha? Amina hakusita. Ndiyo, niko tayari kufanya kipimo chochote. Ukumbi ukatulia kidogo. Daniel alimwangalia kwa makini kana kwamba anajaribu kusoma moyo wake. Lakini Amina akaongeza, kabla ya vipimo, kuna kitu nataka kusema. Watu wakasogea mbele kusikia. Sikuondoka kwa sababu ya mwanaume mwingine. Niliondoka kwa sababu nilihisi umeniacha tayari. Maneno haya yalikuwa rahisi, lakini yalibeba uzito mkubwa. Neema alishusha pumzi polepole. Wanjiku alikaa kimya kabisa, akionekana kujilaumu. Daniel alifumba macho kidogo, lakini bado swali halikuwa limejibiwa. Je, nani alikuwa anasema ukweli kamili? Ghafla, mlango wa ukumbi ulifunguliwa tena. Kila mtu aligeuka.
Mwanaume mmoja aliingia kwa haraka, akionekana choka na mwenye wasiwasi. Jina lake lilikuwa Joseph. "Amina!" aliita kwa sauti. Amina aligeuka kwa mshangao. "Joseph, umefanya nini hapa?" Joseph alikaribia akimtazama moja kwa moja. "Nimesikia kinachoendelea, siwezi kukaa kimya tena." Ukumbi ukanyamaza tena. Daniel alimtazama kwa makini. "Wewe ni nani?" Joseph alijibu, "Mimi ni ndugu yake Amina." Baadhi ya watu walipumua kwa utulivu kidogo, lakini Joseph akaendelea, "Na pia najua ukweli ambao hakuna anayejua hapa." Ukumbi ukawa kimya tena. Amina alitikisa kichwa. "Joseph, tafadhali." Lakini Joseph hakusimama. Daniel alisema, "Ulichokiamini si kweli yote." Sasa macho yote yalikuwa kwake na ukweli mpya ulikuwa unakaribia kufunguka. Joseph alisimama katikati ya ukumbi, macho yake yakizunguka kwa kila mtu aliyekuwa pale. "Siku ile Wanjiku alipomwona Amina hakukosea kabisa," alisema polepole. Ukumbi ukashtuka tena. Amina alitikisa kichwa kwa haraka. "Hapana, Joseph." Lakini Joseph akaendelea, "Ni kweli kulikuwa na mwanaume mwingine." Neema alishika kifua chake kwa mshangao. Daniel alikaza uso wake. Wanjiku alibaki kimya sasa, akiwa na macho yaliyopanuka. Joseph alinyanyua mkono kidogo. "Lakini huyo mwanaume hakuwa mpenzi wake." Ukumbi ukatulia kidogo. Amina alifumba macho, machozi yakianza kumtoka. Josefu aliendelea, "Alikuwa daktari." Maneno hayo yalibadilisha kila kitu. Daniel alishtuka. "Daktari?" Josefu alitikisa kichwa. "Ndiyo, baada ya Amina kugundua ana ujauzito, alienda hospitali kwa siri." Sasa kila mtu alikuwa kimya kabisa. "Na hapo ndipo ukweli ulianza," Josefu alisema. Lakini bado hakumaliza. Josefu alimtazama Amina kwa huruma, kisha akageuka kwa Daniel.
Amina alipofika hospitali, alifanya vipimo vya kawaida, alisema kwa sauti tulivu. Daniel alisogea karibu kidogo, macho yake yakionyesha wasiwasi. Na daktari alimwambia kitu ambacho hakujua jinsi ya kukuambia, Joseph akaendelea. Amina alishusha machozi kimya kimya. Neema alibaki kimya, sasa akisikiliza kwa makini kuliko wakati mwingine wowote. Joseph akavuta pumzi ndefu. Vipimo vilionyesha kuwa ujauzito huo ulikuwa katika hali ya hatari. Ukumbi ukanyamaza kabisa. Na si hilo tu, akaongeza. Daniel alikaza macho. Ni nini kingine? Joseph alimtazama moja kwa moja. Daktari alimshauri Amina kuwa kulikuwa na uwezekano mdogo sana wa mtoto kuendelea salama. Amina alifunika uso wake kwa mikono. Alikuwa anapambana peke yake, Joseph alisema. Bila wewe Daniel. Maneno hayo yalimgusa Daniel kwa kina, lakini bado kulikuwa na kitu ambacho hakijafichuliwa, na ukweli mkubwa zaidi ulikuwa bado unakuja. Ukumbi ulikuwa kimya sana kiasi kwamba hata pumzi za watu zilikuwa zinasikika. Daniel alimtazama Amina kwa macho yaliyojaa majuto. Kwa nini hukuniambia? Aliuliza kwa sauti iliyovunjika. Amina alifuta machozi yake pole pole. Nilitaka kukuambia, lakini nilipokutafuta tayari ulikuwa umeanza kuniepuka. Daniel alishusha kichwa chake. Joseph akaongeza, alijaribu mara nyingi, lakini kila alipokaribia alisikia mambo mapya kuhusu wewe na harusi yako iliyokuwa inakuja. Neema alihisi maumivu moyoni mwake. Kwa mara ya kwanza alianza kumtazama Amina si kama adui, bali kama mtu aliyepitia mateso. Amina aliendelea kwa sauti ya chini, niliona bora nikupoteze kuliko kukuongezea mzigo. Maneno hayo yalimgusa kila mtu. Daniel alisogea karibu zaidi, lakini hakumgusa. Na mtoto? Amina alishika tumbo lake. Nilimpigania maisha yake kila siku, hata bila uhakika. Ukumbi ulikuwa sasa umejaa hisia, si kelele tena. Lakini bado swali moja kubwa lilikuwa limesalia. Je, mtoto alikuwa wa nani kweli? Mzee aliyekuwa mbele alisimama tena, safari hii kwa sauti tulivu zaidi. Tunazunguka sana, alisema. Lazima tupate ukweli kamili. Neema alikubali kwa kichwa. Ndiyo, hatutoki hapa bila kujua ukweli wote. Daniel alimtazama Amina.
Uko tayari kufanya kipimo sasa hivi? Amina hakusita. Niko tayari. Watu kadhaa walitoa maoni, wengine wakisema wapate daktari mara moja. Joseph alisema, kuna kliniki karibu, tunaweza kwenda sasa. Lakini kabla hawajachukua hatua, Mama Mwangi alisimama tena. Sio kila kitu kinahitaji haraka, alisema kwa utulivu. Wakati mwingine ukweli huja kabla ya vipimo. Kila mtu alimwangalia. Aliendelea, nataka kusikia kitu kutoka kwa Daniel kwanza, kutoka moyoni. Daniel aligeuka kumtazama mama yake. Hii haikuwa tena suala la harusi. Ilikuwa suala la maisha, familia na uamuzi ambao ungeathiri kila mtu. Na sasa Daniel alilazimika kusema ukweli wake wa mwisho. Daniel alinyamaza kwa muda, kisha akasema kwa sauti ya pole pole, nilimpenda Amina. Ukumbi ukashtuka kidogo. Neema alifumba macho yake akihisi maneno hayo yakichoma moyo wake. Daniel akaendelea, na hata nilipoambiwa mambo yale, sikuwahi kumchukia kabisa. Nilijaribu kusahau, lakini haikuwa rahisi. Amina alimtazama kwa macho yaliyojaa machozi. Lakini pia, Daniel akaongeza, nilichagua kusonga mbele kwa sababu nilidhani ndiyo njia pekee ya kuishi. Neema alifungua macho yake pole pole. Daniel akamgeukia Neema, na nilikuchagua kwa sababu ulileta amani maishani mwangu. Ukumbi ulikuwa kimya. Neema hakusema kitu, lakini macho yake yalionyesha vita ndani yake. Daniel akasema, sijawahi kupanga kumuumiza mtu yoyote hapa, lakini leo najua kuna maumivu nimesababisha. Maneno yake yalikuwa ya kweli, lakini hayakutosha kumaliza hali, kwa sababu bado ukweli wa mtoto haukuwa umewekwa wazi. Ghafla, Amina alishika tumbo lake kwa nguvu, uso wake ulibadilika. Ah, alitoa sauti ndogo ya maumivu. Joseph alimsogea haraka. Amina, nini kinaendelea? Amina alipumua kwa haraka. Ninahisi maumivu. Ukumbi ukachanganyikiwa tena. Neema alisogea mbele bila kufikiria. Anahitaji msaada. Mama Mwangi akasema kwa haraka, mpelekeni hospitali sasa. Daniel hakusita. Alimkaribia Amina. Twende. Kwa mara ya kwanza tangu waingie, Amina hakukataa. Alimruhusu Daniel amsaidie. Watu wakaanza kutoa njia. Harusi ilisimama kabisa. Gari likaletwa haraka. Joseph aliingia pamoja nao. Neema alibaki pale kwa sekunde chache akiwatazama wakiondoka. Kila kitu kilikuwa kimebadilika.
Na sasa ukweli ungeendelea kufunguka. Nje ya ukumbi. Hospitalini hali ilikuwa ya haraka. Madaktari walimchukua Amina mara moja. Daniel alibaki nje ya chumba akitembea huku na huku bila utulivu. Joseph aliketi kimya, mikono yake imefungwa. Dakika zilionekana kama saa. Hatimaye daktari alitoka. Ni nani anayehusika? Aliuliza. Daniel alisimama haraka. Mimi. Daktari alimwangalia kwa makini. Mama yuko katika hali ya uchungu wa mapema, tutajaribu kumsaidia. Daniel alimeza mate. Na mtoto? Daktari akasita kidogo. Tutafanya kila tuwezalo. Maneno hayo hayakuwa na uhakika, lakini yalibeba matumaini kidogo. Neema aliingia hospitalini muda huo akija kimya kimya. Alimwona Daniel, akamwangalia kwa mbali. Hakukuwa na maneno, lakini macho yao yalizungumza mengi. Na sasa kila mtu alikuwa anangoja kitu kimoja: ukweli.
Dakika ziligeuka kuwa saa. Daniel alisimama nje ya chumba cha kujifungulia, mikono yake ikiwa imekunjwa, macho yake yakikataa kuondoka kwenye mlango ule. Kila sauti kutoka ndani ilimfanya ashike pumzi. Neema alikaa kimya pembeni. Hakukuwa na hasira tena ndani yake. Kulikuwa na uchovu wa moyo na swali moja tu: ukweli utakuwa upi? Joseph alisimama karibu nao, akitazama sakafu, kana kwamba anajilaumu kwa kila kitu kilichotokea. Hatimaye mlango ulifunguliwa. Daktari alitoka. Kila mtu alisimama kwa wakati mmoja. Tunayo habari mbili, alisema. Moyo wa Daniel ulianza kupiga kwa nguvu. Mama yuko salama. Wote wakavuta pumzi kwa pamoja. Na mtoto? Daniel aliuliza haraka. Daktari alimtazama kwa makini. Mtoto pia yuko hai,
Lakini tutahitaji uangalizi zaidi. Furaha ya muda mfupi ilipita, lakini bado kulikuwa na uzito. Neema alifunga macho kwa utulivu mdogo, lakini daktari akaongeza, na kuna kitu kingine muhimu. Tulifanya vipimo vya haraka. Ukumbi wa hospitali ukawa kimya tena, na sasa ukweli ulikuwa karibu kusema kila kitu. Daniel alisogea mbele. Vipimo gani? Daktari akasema, kwa sababu ya hali ya dharura tulifanya uchunguzi wa haraka wa damu ambao unaweza kutupa dalili muhimu. Amina alikuwa bado ndani, lakini kila kitu sasa kilikuwa kinahusu matokeo hayo. Neema alisimama karibu zaidi, macho yake akimtazama daktari bila kupepesa. Joseph alifunga mikono yake. Daktari aliendelea, matokeo ya awali yanaonyesha kuna uwezekano mkubwa sana wa uhusiano wa damu kati ya mtoto na wewe, Daniel. Ukumbi ukawa kimya kabisa. Daniel alishtuka. Una uhakika? Daktari akatikisa kichwa. Ni matokeo ya awali, tutafanya kipimo kamili kuthibitisha, lakini ishara zinaonyesha hivyo. Neema alishusha macho yake polepole. Joseph alitoa pumzi ndefu. Daniel alisimama kimya, akili yake ikijaribu kuelewa. Hii ilimaanisha nini? Je, matokeo yale ya zamani yalikuwa makosa au kulikuwa na kitu kingine ambacho bado hakijafichuliwa? Na hapo ukweli ulianza kubadilisha kila kitu walichokuwa wanaamini. Daniel alikaa kwenye kiti, mikono yake kichwani. Haiwezekani, alisema polepole. Nilikuwa na matokeo ya hospitali. Neema alimtazama kwa makini. Matokeo hayo yalifanywa lini? Daniel alijibu, miezi 7 iliyopita. Joseph alikaza macho. Na nani aliyekupa matokeo hayo? Daniel alifikiria kidogo. Nilipigiwa simu nikapewa taarifa. Joseph alisimama ghafla. Simu? Daniel akatikisa kichwa. Ndiyo. Joseph aligeuka kwa wengine. Huo si utaratibu wa kawaida. Matokeo ya aina hiyo hutolewa ana kwa ana. Ukumbi wa hospitali ulianza kujawa na mashaka mapya. Neema alihisi kitu kikigonga ndani yake. Unamaanisha kuna uwezekano Daniel alidanganywa? Daniel alinyanyua kichwa chake polepole. Kwa mara ya kwanza alionekana kama mtu aliyepoteza mwelekeo kabisa. Kama ni hivyo, alisema kwa sauti ya chini, basi kila uamuzi niliyoufanya ulikuwa juu ya uongo. Na hapo kila kitu kilianza kuonekana tofauti. Neema alisimama kimya kwa muda, kisha akavuta pumzi ndefu. Alisema polepole, sasa ninaelewa. Wote walimwangalia. Si Amina peke yake aliyekuwa akipambana, hata Daniel alikuwa anaishi kwenye uongo. Joseph alitikisa kichwa kwa kukubali, lakini swali lilikuwa bado, ni nani aliyesababisha uongo huo? Daniel alisimama ghafla. Lazima nijue nani aliyefanya hivi. Neema alimwangalia kwa utulivu. Ukweli utajitokeza, lakini kwanza kuna jambo muhimu zaidi. Daniel aligeuka kwake. Neema akasema, Amina yuko ndani, anahitaji mtu ambaye hatamwacha tena. Maneno hayo yalikuwa mazito. Daniel alitazama mlango wa chumba. Kwa mara ya kwanza hakukuwa na mashaka ndani yake. Alitembea kuelekea mlango, lakini kabla hajaingia alisimama, kwa sababu uamuzi aliokuwa anakaribia kufanya ungeathiri maisha ya watu wote waliokuwa pale. Daniel aliingia ndani ya chumba polepole. Amna alikuwa amelala akiwa amechoka, lakini macho yake yakiwa wazi. Mtoto alikuwa pembeni akipumua kwa utulivu mdogo. Amna alipomwona Daniel, macho yake yalijaa hisia. Hukuenda, alisema kwa sauti ya chini. Daniel alitikisa kichwa. Sitaenda tena. Kulikuwa na kimya cha muda mfupi. Daniel alisogea karibu, akimtazama mtoto. Huyu ni wetu? Aliuliza kwa sauti ya heshima na hofu kidogo. Amna alitikisa kichwa polepole. Nilijua moyoni, lakini sikujua jinsi ya kukuthibitishia. Daniel alifunga macho kwa sekunde moja. Kama ningejua mapema, alisema. Amina alimkatisha kwa upole. Sasa unajua. Maneno hayo yalikuwa rahisi, lakini alibeba mwanzo mpya. Daniel alitazama mtoto tena, kisha akamwangalia Amna. Nje ya chumba, Neema alisimama kimya. Alijua uamuzi wa mwisho ulikuwa unakaribia, na huo ndio ungeamua hatima ya kila mtu.
Danieli alikaa kando ya kitanda, macho yake yakihama kutoka kwa Amina hadi kwa mtoto. Kulikuwa na ukimya uliojaa maana. Nje ya chumba, Neema alisimama peke yake. Wanjiku alikuja polepole, akasimama karibu naye. "Samahani," Wanjiku alisema kwa sauti ya chini. "Sikujua mambo yangefika hapa." Neema hakumwangalia mara moja. Alikuwa akitazama mbele kama mtu anayefikiria maisha yake yote kwa wakati mmoja. "Si kosa lako peke yako," Neema alijibu taratibu. "Kila mtu hapa alifanya uamuzi bila kujua ukweli wote." Wanjiku alinyamaza. Ndani ya chumba, Danieli alisema, "Amina, kuna kitu bado kinaniumiza." Amina alimtazama kwa utulivu. "Ni nini?" Danieli alishusha pumzi. "Niliamini uongo haraka kuliko nilivyokuamini wewe." Amina hakujibu mara moja. Kisha akasema, "Na mimi nilichagua kuondoka badala ya kupigania ukweli." Maneno hayo yalionyesha ukweli wa pande zote. Kwa mara ya kwanza walikuwa wanazungumza bila hasira, bali kwa uelewa. Lakini nje, Neema alikuwa akipambana na uamuzi wake mkubwa zaidi. Neema alifunga macho kwa sekunde chache, akivuta pumzi ndefu. Kisha akafungua macho yake, uso wake ukiwa umetulia kuliko hapo awali. Aliingia ndani ya chumba. Danieli aligeuka kumtazama, akisimama polepole. Hakukuwa na maneno ya haraka. Neema alimwangalia Amina, kisha mtoto, kisha akarudi kwa Danieli. "Kabla ya leo," alisema kwa sauti tulivu, "nilidhani maisha yangu yalikuwa yanaanza hapa." Danieli hakusema kitu. Neema akaendelea, "Lakini sasa ninaona yalikuwa yanaanza kwa msingi ambao haukuwa kamili." Ukumbi wa chumba ulikuwa kimya kabisa. Hakukuwa na kelele, hakukuwa na drama, kulikuwa na ukweli tu. Na ukweli huo ulikuwa unaumiza, lakini pia ulikuwa unaponya. Siku chache baadaye, ukumbi ule ule wa harusi ulikuwa kimya. Mapambo yalikuwa bado yapo, lakini hakuna sherehe iliyokuwa inaendelea. Danieli alisimama katikati ya ukumbi, akitazama kila kitu kilichobaki kama kumbukumbu ya siku iliyobadili maisha yake. Mama Mwangi alikuja pembeni yake. "Umejifunza nini?" aliuliza kwa utulivu. Danieli alijibu kwamba ukweli hauwezi kufichwa milele na uamuzi wa haraka unaweza kuharibu maisha ya watu wengi. Mama yake alitikisa kichwa. Amina aliingia polepole akiwa na mtoto. Hakukuwa na kelele, hakukuwa na mashindano. Kulikuwa na utulivu mpya. Danieli alimsogea karibu. Hakusema kitu kwa muda, kisha akasema, "Tunaanza polepole." Amina alitikisa kichwa. Ndiyo, polepole, lakini kwa ukweli. Nje, Neema alikuwa akiondoka bila kelele. Hakukuwa na chuki moyoni mwake. Kulikuwa na amani ya kufanya uamuzi sahihi. Na hapo, kila mtu alianza maisha mapya kwa njia tofauti. Miezi kadhaa ilipita, maisha yalibadilika. Daniel alijifunza kuwa baba, si kwa maneno, bali kwa vitendo. Alikuwa pale kila siku, akijaribu kurekebisha makosa yake ya zamani. Amina alipata nguvu mpya. Hakukuwa tena na hofu ya kupigania maisha peke yake. Mtoto wao alikuwa akiwa ishara ya ukweli ulioshinda uongo. Neema naye alianza maisha mapya. Alirudi kwenye kazi yake, akijenga upya ndoto zake, safari hii kwa msingi wa ukweli na heshima. Wanjiku alijifunza kuwa maneno yanaweza kubadilisha maisha ya watu. Alibadilika, akawa mtu wa kusikiliza kabla ya kusema. Na siku moja walikutana tena, sio kama maadui, bali kama watu waliokomaa kupitia maumivu. Daniel alisema kwa utulivu, siku ile ilionekana kama mwisho, lakini ilikuwa mwanzo. Amina alitabasamu kidogo. Neema akasema, ukweli huumiza, lakini huweka huru. Na hapo ndipo hadithi yao ilimalizika, si kwa kelele, si kwa drama, bali kwa somo moja rahisi: maisha ya kweli hujengwa juu ya ukweli, si siri.